Mechi haikuwa rahisi, mechi ilikuwa kubwa. Kwanza ni maandalizi, pia ni kuweza kuwa tu na umakini, kwa sababu mchezo kama ule ulikuwa mkubwa, timu kubwa. Kwa hiyo tumeandaliwa vizuri kisaikolojia, pia kimazoezi, tulikuwa tupo vizuri timamu.
Kibu Denis, mlikuwa kwenye hali gani wakati ambao mnajua mnaenda kucheza Algeria ugeni tena kama ile, mlikuwa kwenye hali gani kama wachezaji?
Ilitusaidia sisi kuweza kufanya vizuri na kujituma kwa 100%. Pia wachezaji wote tulikopo na tayari, niseme tulikopo na tayari wa kufanya kitu kikubwa kama kile mlichokishuhudia wenyewe.
Baada ya sasa
Kibu, ilikuwaje baada ya tumefanikiwa kufuzu? Manake tumecheza, tulienda na game plan kwa maana tuzuie ili tuweze kupata alama moja na Mungu akatubariki tumeweza kufanya hivyo. Ilikuwaje moment hiyo kuhakikisha kwamba mnatekeleza ile nani?
Momenti iliyokuwepo ni kwamba ndo kama ulivyosema kwamba kwenda kutekeleza kile tulichoambiwa, kwamba ilikuwa ni maelekezo na tulicheza kwa maelekezo pamoja na juhudi binafsi, tukaweza kujituma wachezaji sisi kama wachezaji kwenye pichi. Kwa kilichotokea ndo kile mlichokiona wenyewe kwamba tumefight, tumepambana tukaweza na kuqualify.
Timu yetu sasa hivi imejaa vijana wengi sana, nyinyi wakina wachezaji kina Dickson Job, Miroshi, Novatus Dismas.
Vijana ndio taifa la kesho na vijana ndio wanaibeba. Kwa hiyo vijana tunaonyesha kwamba tunaweza na tunapambana kuifikisha mbali zaidi taifa letu.
Ndio, kwenye mitandao ya kijamii bwana Kibu, jana watu wamekuposti sana. Wamesema waliokuwa na kuzi yake wanapaswa msamaha. Wewe una kitu gani unawaambia wale watu waliokubeza na sasa kusifia na wamekuposti sana?
Mi nashukuru kwa kila kitu. Sina zaidi ya kushukuru kwa kila kitu.
Shukrani.
Asante.
Haiwezekani, usiweke neno.
Haya, sema.
Hongera na pole kwanza kwa safari.
Nashukuru, asante sana na hongera ni kwetu sote wa Tanzania. Haikuwa kazi rahisi, haikuwa kazi rahisi kupata matokeo ugenini na moja kati ya timu ngumu, moja kati ya timu ambazo zina msuli mkubwa, lakini hatimaye tumefanikisha na kuweza kufuzu kwenda AFCON 2023. Lakini shukrani kwa Watanzania ambao walikuwa nyuma yetu, shukrani kwa waandishi wa habari ambao walikuwa bega kwa bega na sisi, lakini asante pia kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ambaye wakati wote tumekuwa naye pamoja, amekuwa akitoa ahadi mbalimbali ambazo zimekuwa chachu. Na kikubwa ni Tanzania bendera kuweza kupepea vizuri, na bendera imepepea ugenini na hatimaye bendera ya Tanzania inapepea mpaka Ivory Coast.
Ndio, Ndimbo, umekuwa unasafiri na timu, tuambie timu yetu imekuwa inafanya, imeweka kama rekodi fulani hivi ugenini, hatujawahi kupoteza mchezo wowote.
Yaani jambo kubwa ni jambo kubwa kwa maana kwamba kila mchezaji anapoondoka hapa kwenda kucheza mchezo wowote, maanake anajua kwamba amebeba matarajio ya kila Mtanzania. Kwa hiyo tunapokwenda ugenini, maanake kila mmoja anapambana vile ambavyo inawezekana. Lakini hata hapa nyumbani pia tumekuwa tukipambana na Watanzania wanapojitokeza kwa wingi uwanjani, wachezaji pia wanaona kwamba ni jambo la nchi, kwa hiyo wanapambana mara zote, na ndio maana unaona hata kwenye kufuzu kwetu ziko mechi ambazo tumepata ushindi wa hapa nyumbani, lakini kuna mechi ambazo tumepata matokeo ugenini. Kwa jumla yake tumeweza kufuzu kwenda AFCON.
Wenyeji wa huu mchezo walionekana kutokuwa na matokeo, yani hawakutaka kupata matokeo yale ya lazima, lakini ndani ya uwanja tuliona kuna vurugu ambazo ziliendelea. Shida ilikuwa ni nini?
Kama wangekuwa hawataki kupata matokeo, kwa nini walikuwa na makasiriko? Maanake walihitaji matokeo, na ndio maana unaona kwamba hata wao pressure ilikuwa iko juu zaidi, kwa sababu pia kumaliza mechi zote ukiwa umeshinda ni jambo kubwa na ni rekodi kubwa, maanake rekodi ambayo wameikosa na waliovuruga ni sisi Tanzania. Kwa hiyo lazima tujipe hongera sisi Tanzania kwamba tulicheza vizuri na ndio maana tukapata matokeo ya ugenini dhidi ya Algeria.
Ndimbo, tumalize na taarifa ya mmerejea. Tunafahamu kwenye kikosi kuna wachezaji ambao wanacheza nje ya bara la Afrika, wote wamerejea, wapo Tanzania au mmeachana huko, wengine wamesharudi kwenye majukumu ya vilabu?
Tunafahamu kwamba baada ya mechi za national team manake wachezaji wanarudi kwenye klabu zao. Kwa hiyo wachezaji ambao wanacheza nje wengi wamekwisha jiunga na klabu zao, na hata hawa ambao wanacheza nyumbani manake ni kwamba pia wanakwenda kujiunga na klabu zao kwa sababu kuna majukumu ya klabu zao pia.
Kwa hiyo hamjarudi nao?
Shukrani.
Shukrani.